Dettol Sure.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Na taarifa tunazozipokea kwenye chumba chetu cha habari ni kwamba wawakilishi wadi katika kaunti ya Nyamira wametoka kupiga kura ya kutokuwa na imani na gavana wao, lakini ameponyoka. Hivi inamaanisha kwamba ataendelea kuwa gavana. Hizi ni taarifa ninazozipokea hivi sasa, ambapo wabunge ama wawakilishi wadi 18 kupiga kura wakisema kwamba aendelee na kibarua chake, huku 16 wakisema kwamba hawana imani naye, kumaanisha ameshinda na hivyo ataendelea kuhudumu katika nafasi ya ugavana kaunti ya Nyaribo. Gavana mwenyewe ni Amos Nyaribo. Polisi jijini Nakuru wamewanasa washukiwa 16 ambao wanaoaminika kuwa wanachama wa magenge ya uhalifu pamoja na vifaa hatari wanavyovitumia kutekeleza uhalifu huo, vikiwemo visu na bunduki bandia. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Ndanyi amesema kuwa washukiwa hao walikamatwa kwenye msako uliofanywa Jumatatu usiku. Wakazi wa maeneo haya walikuwa wametoa lalama hapo jana kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu nyumbani na kwenye maeneo ya biashara. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya runinga ya KTN News kuangazia masaibu ya wakazi wa Nakuru mikononi mwa magenge ya uhalifu jijini Nakuru, maafisa wa polisi wamefanya msako wa usiku kucha katika maeneo mbalimbali, matokeo yake yakiwa kunaswa kwa washukiwa hawa.
Tumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na 6 kule Ronda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16.
Wakati wa msako huo, maafisa wa polisi walinasa silaha hatari ambazo washukiwa hawa hutumia katika kutekeleza uhalifu wao pamoja na dawa za kulevya.
Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi, vifaa mingi tu ambavyo tumeweza kuwashika nazo. So tuko hapa, kesho watakuwa wanafikishwa kotini.
Magenge haya yanasemekana kuwahangaisha wakazi wa mitaa ya Pondamali, Ronda, Bondeni na Kaptembwa. Wakazi wa maeneo haya wakilalamikia kuvamiwa na kuporwa nyumbani mwao, kazini na njiani masaa ya mchana na usiku.
Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magengo yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufaao na tumeweza kumove the speed, na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Vile tunavyoongea pia saa hizi operation inaendelea mchana, inaendelea mpaka usiku.
Huku haya yakijiri, Joseph Gachuia ambaye ni mwendeshaji bodaboda anapokea matibabu katika hospitali ya Nakuru baada ya kuvamiwa na genge moja eneo la Kiratina usiku wa kuamkia leo.
So wakati walinipita wakaenda kama 100 meters, nikasikia mmoja amesema tungeenda na hiyo simu, akanidunga na kisu hapa kwa bega, then akanidunga ingine kwa mgongo.
He was stabbed with a knife which was about 12 inches long, and it was left in the chest. He was taken to theater by our cardiothoracic surgeon, who managed to safely retrieve the knife.
Kamanda wa polisi kaunti hii Samuel Ndanyi ametoa ilani kwa maafisa wa polisi ambao wanashukiwa kushirikiana na wahalifu.
Lakini kama kunaye yote ambao atapatikana na uchunguzi ielekeze upande huo, then hatutakosa kuchukua hatua. Tuko na hatua ambao tunachukua kama za kikosi, na kuna zile ambao kama zikienda zaidi basi mtu atafikishwa kotini.
Ken Gashuhi, KTN News.
We know you enjoy being in control of your finances. That's why